Nam, tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako, na kukaribisha rubani wako wa uinjilishaji Daniel Anton Lingwentu. Leo nimetua mahali hapa, tunamshukuru Mungu, tupo abasia ya Peramiho, abasia ya Mtakatifu Benedikto. Kama ambavyo tunasikia kauli mbiu ya Benediktini ikianzishwa na mwanzilishi mwenyewe Mtakatifu Benedikto akisema ora et labora, yaani sala na kazi. Na hii ndio kazi yetu ya utume na uinjilishaji iliyotufikisha hapa abasia ya Peramiho. Leo niko naye Sister Hildegard, yeye ambaye ameamua kuungana nasi katika kipindi hiki cha Wito Wangu. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibu sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Na ndani ya kipindi chetu yapo mengi ambao watazamaji wetu wanatamani kujua kuhusiana na wito ambao wewe uliamua kuitikia sauti ya Bwana, sauti ya Mungu ambayo ilikuita na ukasema mimi hapa nitume mimi Bwana. Sipati picha ile siku ilikuwaje ambao anasema mimi hapa nitume mimi Bwana. Wana sauti za masista kidogo zinakuwa nzuri kweli siku zile. Ilikuwaje hiyo siku ukiikumbuka?
Kwa kweli ilikuwa ni siku ambayo nilijiona kama nimeingia mbinguni vile.
Baada ya ile sijui litania ya watakatifu wote, umelala umeweka kichwa, mama mkuu amekuja amekupokea akakusikiliza maombi yako, ukasaini mbele ya askofu na mama mkuu.
Nilifurahi. Ni furaha kubwa sana. Yaani haielezeki kwa sababu ni ya ndani.
Ndio.
Kwa kweli nilifurahi sana. Na hata mpaka sasa hivi bado nafurahi.
Oh. Aha.
Ndio.
Hebu katika furaha hiyo, hebu turudi kidogo tumfahamu huyu Sister Hildegard. Walau kwa majina yake kamili, lakini ni mzaliwa wapi na hasa chimbuko ni wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Tabora, wilaya ya Nzega. Nilizaliwa pale pale Nzega mjini, magharibi. Wazazi wangu mzee Cosmas Fuli bado yupo hai, sasa hivi ana umri wa miaka 100. Mama yangu ana miaka 100.
Oh, 100. Ay, hongera sana sister. Nikupe hongera.
Asante, bado yupo hai.
Ndio.
Isipokuwa mama yangu yeye alishafariki toka mwaka 2004. Sasa wazazi wangu kwa kweli walituzaa watoto wengi, tulikuwa watoto 13.
13.
Na mimi ni mtoto wa 8 kati ya hao 13, nilikuwa pacha.
Oh.
Lakini mwenzangu pia alishafariki.
Pole sana.
Asante. Na katika hao watoto kuna dada yangu wa kwanza alijaribu maisha ya utawa lakini akaacha akiwa mnovisi. Kuna ndugu yangu mwingine tena alijaribu akaacha akiwa mpostulanti.
Ndio. Ehe.
Lakini kuna kakaangu ambaye alijaribu, alisema kama alijaribu, aliishi na amefia katika maisha ya utawa.
Ehe. Oh.
Sasa kwa sasa hivi ni mimi nipo hapa. Niliingia utawa huu mwaka 1986 mara baada tu ya kumaliza masomo yangu ya sekondari katika sekondari ya wasichana Msalato Dodoma.
Oh. Msalato Dodoma. Na kabla ya kujiunga na shirika au na utawa huu, unaweza ukatuambia kidogo maisha yalikuwaje nyumbani? Mpo watoto 13, wengine ndio waliondoka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini je, malezi nyumbani yalikuwaje ya mama na baba katika kuhakikisha mnakuwa katika imani, lakini pia mnakuwa katika jamii?
Kwa kweli katika familia yetu ninamkumbuka sana baba. Baba yetu sisi, kipindi hicho kulikuwa hakuna mambo ya television. Kwa hiyo alikuwa anawahi kurudi nyumbani, tunakula chakula cha jioni na tulikuwa tunasali sala za jioni pamoja.
Ndio.
Alafu nakumbuka mara nyingi alikuwa anapenda kusoma Biblia, anatusimulia hadithi mbali, yani anachukua kwa mfano labda anamchukua Mfalme Daudi jinsi alivyokuwa mpaka akiwa anachunga kule, baadaye akapakwa mafuta, akatusimulia pia hadithi ya yule Danieli.
Ndio. Ndio.
Yule mama yule Suzana alivyokuwa wale wazee wawili wale. Sasa anaisimulia kama hadithi.
Kama hadithi.
Na sisi ndio tulikuwa tuna, yani baba yeye ndio alikuwa kama ndio television yetu. Kipindi miaka hiyo kulikuwa kuna mambo ya television.
I see.
Miaka ya 70, kwa sababu mimi ni miaka ya 70.
70. Hicho ndio kilikuwa kile kipindi siku hizi tunakikosa, kipindi cha hadithi hadithi, hadithi njoo, njoo ukweli, njoo utamkolea.
Ndio. Sasa sisi baba yetu sisi ndiye alikuwa ndio msimuliaji mzuri na mara nyingi alitusimulia hadithi za kwenye Biblia. Kwa hiyo kila wakati tulikuwa tunapenda kusoma Biblia.
Oh.
Leo tutamsoma nani?
Biblia.
Au Musa. Tunaanza kumuelezea Musa, Musa tunaelezea. Alafu tunafurahi. Sasa hiyo hali yani ikawa kama imenizunguka tu, yani ile hali Imenizunguka, yani nafurahi na mimi. Au wakati mwingine tunasoma maisha ya watakatifu.
Maisha ya watakatifu ndio.
Tulikuwa tunasoma maisha ya watakatifu mbalimbali.
Mm.
Anatusimulia. Sasa yeye akisoma anaanza kusimulia kama hadithi, kwa sababu sisi tulikuwa wadogo ili tuelewe.
Ndio.
Sasa akitusimulia tunacheka tunacheka tunacheka. Lakini katika hali hiyo ya kutulea mtendo huo, mimi nikajenga hali fulani ya kupenda sana kumsikiliza baba anavyosimulia hizo hadithi.
Ndio.
Taratibu nikajikuta tu natamka nikiwa bado mdogo. Nikaanza nakumbuka siku moja baba na mama tulikuwa tumekaa tu.
Ndio.
Tena ilitokea siku hiyo tulikuwa mama amekaa hapa na mimi nilikuwa katikati.
Mm.
Nikaanza kumwambia mama, mimi nataka niwe mtawa, niwe sister.
Hapo ulikuwa kama na umri wa miaka mingapi?
Nasoma chekechea.
Chekechea?
Nasoma chekechea kwa sababu nilimuona sister wetu mwalimu wa chekechea. Na huyo sister bado yupo, nilikutana naye Dar es Salaam nilishangaa.
Mm.
Sasa nikamwambia mama, mama mimi nataka niwe sister. Mama akaniambia, mwambie baba yako.
Mm.
Nikasema baba, nataka niwe sister. Akasema haya mwanangu, subiri ukue.
Mm.
Nilikuwa niko mdogo, nilitamka maneno hayo, halafu ikaisha.
Ikaisha.
Ehe, sasa kumbe hiyo nilivyotamka ilikuwa kama ni mbegu, yaani kama kitu fulani kinaota, kinaendelea.
Kinaendelea kuchochea.
Na hata nilipofika darasa shule ya msingi, hiyo hali ilikuwa bado inakuja.
Mm.
Hiyo hali ya kutaka kuwa mtawa, na nadhani hali ya kutaka kuwa mtawa ilikuwa inakuja kwa sababu babangu kwa namna moja nyingine alikuwa katika malezi fulani, kadiri anavyotusimulia kwamba kuna padre mmoja Father Nyamiti alishafariki, mzee alikuwa kama walikuwa ma classmate na walitaka wote kuwa upadre, lakini baba kwa vile alikuwa first born ikaonekana kwamba asiende kwenye upadre.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa tabia ya baba ilikuwa kupenda sana mambo ya utawa.
Mm.
Sasa na mimi kwa vile nilikuwa karibu sana na baba, nikawa napenda hicho anachokipenda baba, nikawa karibu naye.
Mm. Hicho anachokipenda yeye, ndio eh.
Sasa nadhani wito wangu mimi, chanzo cha wito wangu ni baba mwenyewe, babangu mzazi.
Ndio. Mm.
Na hasa alivyokuwa anasimulia zile hadithi za watakatifu, hadithi za nini. Sasa mimi najikuta nimependa na mimi nasema ngoja na mimi niishi maisha haya, mbona mazuri sana, baba anayanogesha nogesha hivi.
Mbona mazuri. Mm.
Ngoja na mimi yani ikawa inaingia ndani.
Mm. Ikawa inaingia ndani. Na kuelewa, naona yani namna ambavyo naikumbuka inanikumbusha na mimi naelewa, yani naelewa namna ambavyo ulikuwa unahisi.
Inaniingia tu.
Yani unaona, sasa hapa mimi sasa ndio sister sasa. Ni tena ukiwa ukimwona yule sister anayekuwa anakufundisha, nafikiri ulikuwa unaona picha nzuri kabisa ya kwako.
Wachekechea yule alikuwa anaimba nyimbo, tunacheza naye.
Mm.
Nikimwangalia narudi na kilemba chake ndio.
Na kilemba chake. Mm.
Alafu anatuimbisha, anatuchukua, anatupeleka nje tunacheza. Yaani nikimtazama alikuwa bado yuko kijana yule sister.
Mm.
Sasa nilivyorudi nyumbani najikuta tunamwambia mama, mama nataka niwe sister. Ndio hivyo kumtazama yule sister, alafu pia kumsikiliza baba hadithi zake, nikasema mimi nadhani ndio huko huko niingie.
Mm. Mm.
Sasa nilikuwa sijui ni shirika gani.
Kabla tujafahamu mshirika, siku hizi katika jamii ya sasa tunapata sana hii changamoto hasa kwa mabinti wa kike na pale ambapo wanatamani kama vile ambavyo ulitamani kwamba nataka kuwa mtawa, nataka kuwa sister. Changamoto moja inakuja, mabinti wanapata shida kwamba ukiwa sister alafu then uzao unaupeleka wapi? Sisi familia tutafaidika vipi? Mama anataka wajukuu, bibi anataka wajukuu waone wanacheza miguuni kwake. Kwa hiyo kidogo imekuwa pia ni changamoto hasa kwa kizazi kwa sasa. Sijajua kipindi hicho kwako wewe ilikuwaje? Labda pengine wazazi kwa sababu walikuwa wanapenda dini, kwa hiyo ilikuwa rahisi kwako.
Kwa kweli mimi nashangaa kidogo kwa sababu mama yangu alielewa vizuri tu.
Mm.
Na mamangu kadiri anavyosimulia na yeye kwa namna moja au nyingine alitakaga kuwa mtawa wa sehemu fulani, walikuwa wanasaidia saidia kule kanisa. Yaani sikumuuliza sana, lakini aliwahi kutamka kitu kama hicho. Kwa hiyo aliposikia kwamba mimi nataka niwe mtawa, alifurahi mamangu.
Mm.
Hakusema, isipokuwa kuna baadhi ya ndugu zangu wa mbali kidogo, sio unajua kuna ndugu wengine wanaanza kweli waliongea bali ya kusema itakuwa kuwaje mwanamke bila mtoto.
Mm. Mm. Ndio. Itakuwaje kuwaje?
Lakini mamangu aliposikia akaniambia, wewe usiwasikilize hao, endelea na mawazo yako. Mamangu ndo aliyenitia moyo. Yaani wazazi wangu wote walikuwa wanaupenda huu wito wangu.
Mm.
Yaani mimi niseme kwamba nimesaidiwa na wazazi wangu. Yaani yale mapenzi yao ikawa kama kwangu mimi ni baraka ya kuupenda huu wito.
Mm.
Sasa nikitamka wanasema sawa sawa, wananitia moyo.
Ilikuwaje sasa kwako wewe ghafla ukajikuta shirika la Benediktini ndio linakupokelea, Benediktini wa Tutzing wanakupokea, au unajikuta sasa hapa ndipo nilipoangukia?
Aha. Ndiyo. Kwa kweli ni historia, kwa sababu nilipokuwa nasoma pale Msalato sekondari, kulikuwa pia na pale Dodoma kulikuwa na shirika, kuna mashirika mbalimbali na hata mpaka kuna shirika fulani niliwahi kuwatembelea, Lakini wakasema kwamba urudi kwanza kwa baba paroko akupatie barua yako na nini, afu ndio uje uingie kwetu.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Sasa nilivyokuwa nimekaa pale, kuna kaka yangu ambaye alipata ajira katika seminari ya watawa Hanga.
Mm.
Kaka yangu alikuwa anafundisha kule. Sasa mimi nilipomaliza form 4, na hiyo hamu ya utawa bado ipo, na bado nahangaika niingie shirika gani, kwa sababu lile shirika waliniambia nenda kwa baba paroko.
Mm.
Sasa nikiwa Dodoma, si nilikuwa Msalato pale sekondari, namaliza form 4.
Ndio.
Nikasema nisafiri tena mpaka Tabora. Lakini kaka alikuwa ameniambia ukimaliza form 4 naomba uje Songea. Sasa nikasema ngoja tu kwanza niende Songea. Lakini wazo la kusema kwenda niende nikachukue barua kwa paroko lilikuwepo kichwani. Sasa nilipokuja Songea kwa kaka, kaka alikuwa anafundisha katika seminari ya watawa Hanga.
Mm.
Sasa pale tulivyokuwa tunakaa, wakisali watawa usiku, nazisikia sauti zao. Zile sauti kweli zikawa zinani, usiku silali, nikianza kusikia wanasali yale masifu ya sala ya jioni ile, wanaimba.
Sifa sala ya jioni. Mm.
Nikaanza kusema Mungu wangu, namuuliza kaka, kaka hao wanaimba kina nani? Akasema hao ni wa seminari. Nikasema na mimi naomba nikawaone wanavyosali. Basi akaniambiaje, Jumapili wanasali vespere ya saa 9 uende. Akamwambia kaka yangu ambaye tulikuwa tunaishi naye pale.
Mm.
Akaniambia msindikize mwenzako.
Mm.
Ndio tukaenda kule kanisani. Tulipofika kanisani kaka akafungua mlango.
Mhm.
Akaniambia ingia. Nikasema kaka naomba tuingie. Unajua ni wanaume. Akaniambia we dada ingia. Usipoingia tufunge mlango tuondoke. Nikaingia huku natetemeka kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia.
Mm.
Nikaingia pale kwa nyuma. Na nilipoingia pale kwa nyuma akaja wanamuita mpostolanti, akaja akanipatia kitabu akanifungulia, kwa hiyo nikashiriki.
Mhm.
Kaka yangu yeye alifunga mlango akaondoka.
Ah, ah. Kwa alikuacha peke yako.
Aliniacha peke yangu.
Ehe.
Sasa nilipomaliza kusali kule, nimerudi nyumbani akaniuliza ilikuwaje? Nikamwambia kaka ilikuwa nzuri, yani wale wanaimba wanavaa yale makukura manguo fulani hivi wanavaa, wakiingia wanaita makukura.
Makukura. Eh.
Wakiingia wanapoingia kama malaika.
Kama malaika.
Nikamwambia hivi.
Na ukisikia vile vinanda vya Benediktini wakati vinapigwa, wakati Vespers ile inaanza, wanatembea kimya kabisa.
Yani nikasema mimi nikasema nikamwambia kaka, yani kaka kule wanasali vizuri. Naye akasema ngoja na mimi nitaenda.
Mm.
Sasa nikamwambia sasa twende, akaniambia wewe tangulia nitakuja. Kweli mimi nikatangulia kwa sababu alishanielekeza jinsi ya kuingia, nikaingia.
Mm.
Sasa nimesali nimerudi, sikumuona. Sasa nimerudi nikasema kaka ulikuja? Akasema ndio nilikuja. Sasa mbona sikukuona? Akasema nilikuja. Nikasema niambie, uliona nini? Akataja kabisa, brother huyu alipiga chetezo, huyu alifanya hivi, aliongoza ibada, alikuwa father fulani.
Mm.
Kweli ulikuja. Ili tulifanya hivi, ilikuwa hivi na hivi. Nikasema sasa mbona sikukuona? Mimi nilikaa kwa nyuma. Sasa tulikuwa tunaenda, mimi nikienda na yeye kaka anakuja kwa nyuma.
Kwa nyuma.
Sasa matokeo yake yule kaka yangu akawa wa kwanza kuanza kusema kwamba nataka niingie utawani.
Mm.
Akaingia, ndio yeye nilikwambia yeye akaingia.
Kwa hiyo akaingia
Na akaingia katika hii abasia hii ya Peramiho.
ya anga ya Peramio.
Sasa pale Hanga walikuwepo wale wa mabrother, nani mafadha, alikuwepo Father Winfried Mloe, ndo akamsaidia jinsi ya kuandika barua, ndo akaja akaingia hapa Peramiho. Na mimi baadaye, kwanza kabla ya kuingia, nilihitaji ile barua ya paroko. Kusafiri toka Songea mpaka Tabora kipindi hicho barabara zilikuwa mbovu, unasafiri siku mbili.
Mm.
Sasa mimi niliona shida kusafiri. Basi kakangu ndo akasafiri mpaka Tabora kwenda kuchukua hizo barua za paroko.
Ya paroko.
Na kila kitu na vyeti vyote walivyoomba kule.
Mm.
Kaniletea. Alivyoniletea, yeye akaja akaingia huko. Sasa na mimi wakati huo nikatulia, nilikuwa bado nasali. Na mimi kwanza kabisa niliandika barua ya kwenda shirika la Chipole, Masista wa Benediktini.
Mm.
Sasa katika kutafuta gari la kunileta huku, ndio brother mwingine akaniambia twende, kuna gari linaenda Peramiho, shirika ni hilo hilo, mimi sijui. Ndio nikajikuta niko hapa shirika la Benediktini.
Ndio.
Sasa lakini baadaye wale marafiki zangu tukaja tukaelewana, akasema wote afadhali uliingia utawani au kuacha.
Na ilikuwaje kwa marafiki? Maana kwetu sisi na katika mazingira ya sasa marafiki wanaonekanaga muda mwingine ni watu ambao wanapenda kuwapotosha wenzao. Ile mob ya kuwa pamoja na marafiki, kwako ilikuwaje? Marafiki zako walichukuliaje?
Kabla ya kuingia utawani.
Angali pia kumbuka kipindi hicho mlikuwa bado ni mabinti, kwao wao walikuwa wana mtazamo gani kwako wanapokuona na unapowaambia mimi naenda kuwa sister?
Kwa kweli marafiki zangu kila nikiwaambia kwamba mimi nataka kwenda utawani, walikuwa wananishangaa kidogo.
Mm.
Wananiambia, unaenda utawani? Mimi siendi. Nilikuwa nawaambia jamani twendeni utawani. Mimi siendi. Na hata mpaka siku ya kusema kwamba kesho napanda gari kuja huku, alikuja mtu.
Mm.
Tuliongea mpaka saa 6 za usiku.
Kwa sababu wakati huo nakuja mimi huku ilikuwa inabidi niende chuoni.
Mm.
Sasa wananiambia hivi, nenda kwanza chuoni, nilikuwa nimepangiwa Mkwawa. Nenda kwanza chuoni ukasome, ukimaliza chuoni ndio uende utawani.
Mm.
Sasa mimi wakati huo nimesha, yani moyo wangu ni utawa tu, utawa, utawa. Yani nilikuwa sifikiri habari ya kwenda kusoma. Sasa kaka yangu akaongea na mimi akasema, sasa dada, kuna nafasi hii umepata ya kwenda. Nikasema ngoja kwanza nimalize. Nilikuja kuongea na masista, nikawaeleza, wakaniambia njoo shirikani, ukishamaliza masomo yapo utasoma.
Mm. Mm.
Na ni kweli nilikuja kwa sababu nilipenda. Unajua kitu kikipenda utakifanya vizuri na utafaulu.
Utakifanya kwa moyo.
Yani kitu ni moyo, moyo wangu wote ulikuwepo pale.
Mm.
Na mimi nilikuwa sielewi chochote mpaka nije niingie utawani, kwa sababu nilikuwa na tabia ya kupenda sana kusali, kuamka usiku na sali. Sasa nikasema yani mimi siwezi kutulia mpaka niingie nijiunge niwe na sali. Na hasa huu moto wa Benediktini niliufurahia sana.
Mm.
Kuna mtu mmoja nilimwambia nilipokuwa pale Hanga, nikasema nyinyi watu hawa wa Hanga, mngekuwa wanawake mimi ningekuwa mwanaume mimi ningeingia hapa hapa Hanga.
Ungeingia pale pale.
Kipindi kile alikuwepo Baba Gregory Mwageni, nikasema ningeingia hapa hapa Hanga.
Ndio.
Kwa sababu niliwapenda sana wanavyo ile sala na kazi, na wanavyosali, wanavyoimba kama malaika.
Mm. Mm.
Hey, nilipenda sana. Kwa hiyo sikuweza yani kusema kwamba niende kwanza chuoni afu nikasema ngoja nimalize kwanza utawa.
Mm.
Basi ndo nikaingia utawani
Mwaka gani unaingia hapa Peramiho?
mwaka 86.
86, 1986. Aisee, muda.
Ndio mwaka tarehe 21 mwezi wa 8 niliingia hapa Peramiho.
Kwa kumbe mbele tu hapo 21 mwezi wa 8.
Tarehe 21 mwezi wa 8.
Tayari kumbe tunaongelea miaka kama mingapi sasa?
30 kama na 8 hivi.
86.
Miaka 38 toka nimeingia hapo. Miaka 34 ya utawa na ile miaka mingine minne ya malezi. Malezi ya kwanza.
Oh. Kwa hiyo tunaongelea miaka 38
Yaani nimeshatimiza miaka ya nadhiri 34.
na 4 ndio. Aha, ndio.
Kwa sababu nadhiri nilifunga mwaka 90.
Mhm.
Sasa kipindi hicho hapa Peramiho ukiingia utawani, nyumba ya malezi ilikuwa haipo hapa.
Mm.
Ilikuwa Nairobi. Kwa hiyo tulikuwa tunapelekwa Nairobi, unalelewa kama mwaspiranti, mpostulanti, mnovisi. Baada ya unovisi ndio tukarudi tukaja tukafunga nadhiri hapa Peramiho.
Mhm.
Abasia hii ni nyumba ya mabradha kaka zetu.
Mm.
Nyumba ya kwetu ya sisi watawa iko pale nyuma ya shirika la masista wa Benedikti wa Tutzing, wa misionari wa Tutzing.
Hii Tutzing ni nini?
Tutzing ni kijiji kule Ujerumani, ni kama vile wanasema Chipole, kile ni kijiji, masista wa Chipole.
Mm. Okay. Ndio.
Wehe, kuna sehemu fulani inaitwa Chipole. Sasa Tutzing kule Ujerumani kule kuna sehemu inaitwa Tutzing.
Tutzing ambapo ndipo ilikuwa chimbuko la.
Ndivyo nyumba mama ya ili shirika ambalo nipo mimi.
Mm. Aha. Na umefanya postulanti, novisiati, aspiranti huko Kenya na unarudi hapa Tanzania Peramiho kwa ajili ya nadhiri za
Kenya, ndio. Kufunga nadhiri mwaka 1990.
1990. Hebu tuambie sasa, baada ya nadhiri maisha yako yalikuwaje? Manake baada ya nadhiri tunafahamu sasa ulikuwa sister rasmi ambaye sasa maagano yako na Mungu yamekuwa ya milele. Au hilo ilikuwa nadhiri za muda?
Tulifunga nadhiri za kwanza.
Aha.
Nilipofunga nadhiri za kwanza, kwa sababu kumbuka nilisema kwamba nilikuwa sijaenda kusoma, niliwahi hamu ya kuingia utawani.
Ndio, ndio. Ndio.
Basi shughuli safari ya masomo ikaanza.
Mm.
Sasa nilivyokuwa nasoma, walinipeleka Ufilipino.
Aha.
Nchi ya Ufilipino huko ndo nikaenda kusoma, nikasomea ualimu.
Mm.
Nilisoma masomo kwa sababu nishamaliza sekondari na nikasomea masomo ya ualimu katika chuo chetu kinaitwa St.
Ndio.
Scholastica's College Manila, pale Manila mjini.
Mm. Okay.
Nilisoma kapata degree ya katika Bachelor of Science in ualimu katika somo la hesabu mimi.
Ndio.
Nilisoma kwa muda wa miaka 4 pale chuoni.
Aisee, kwa hiyo hesabu zinapanda vizuri sana.
Kiasi chake nafundisha vizuri na ninajiamini.
Ndio. Ndio, ndio. Mm. Na baada ya kutoka Philippines ulisoma kwa miaka 4 umesema?
Miaka 4, lakini nilikaa kule miaka 7.
Ah, oh, bila kurudi Tanzania. Aisee.
Bila kurudi Tanzania.
Na baada ya hapo ikawaje?
Baada ya kutoka Philippines nikaja nikafunga nadhiri za daima. Nikaanza kufundisha. Mimi ni mwalimu.
Mm.
Nifundisha sekondari ya wasichana Peramiho Girls.
Nimefundisha pale hesabu takriban miaka 10 hivi. Sasa baada ya hapo nimekuwa nikipata pia majukumu mbalimbali katika shirika.
Ndio.
Kuna kipindi fulani mwaka 2013 nilitumwa kwenda Njombe, jimbo la Njombe, kuna nyumba yetu kule. Nilienda kusimamia, kulikuwa na kituo cha afya, pia nilikuwa mama mkubwa wa ile nyumba ndogo. Baada ya hapo nikaja Songea mjini, tuna sekondari, tuna shule ya msingi pia. Nikawa pale mwalimu mkuu katika ni English medium ya kwetu. Nikawa pale kwa muda wa miaka 5, lakini baada ya hapo mwaka jana 2023 nikaletwa hapa Peramiho. Sasa hivi nimepewa majukumu mengine kama mlezi wa masista wenye nadhiri za muda.
Muda.
Ndio.
Okay. Kwa hapo ndipo utume wako wewe tangu kufanya nadhiri mpaka leo uko hapa Peramiho.
Toka mwaka jana.
Na unaweza kuzungumzia vipi changamoto za kuwa mlezi? Unapokuwa mlezi wa kuwalea wengine, manake wengine wanapaswa pia kuona mfano kutoka kwako, lakini pia wewe nao unapaswa kuchunga tabia zao na kuhakikisha wanakaa katika mstari ambao tunauhitaji kama shirika. Kwako unaona changamoto ni zipi, au unaona ni mambo ya kawaida tu?
Unajua swala la ulezi ni swala takatifu sana. Unapoambiwa kwamba uwalee, maana yake kitu cha kwanza ni kutunza wito wa yule unayemlea. Na sio kama kwa polisi au kumchunga, kutunza wito, yule yupo kwenye malezi. Kwa hiyo kuna vitu fulani atakuwa na changamoto navyo, na mlezi kama pale ni kusimama naye. Katika maeneo, yani ule wito wake uendelee kukua. Mimi kwa masomo, yani kwa malezi, na kwangu mimi katika majiundo yangu, mimi ni mwalimu. Nimeishi tu maisha ya kitawa. Sasa lakini shirika limeniaminisha hiyo kazi. Kwa kusoma vitabu mbalimbali nimegundua vitu fulani. Kwanza katika malezi, yani ile hali ya upendo, mlezi, yani upendo uwe kati ya mlezi na mlelewa, upendo na kuaminiana. Hata kama amekosea namna gani, yani ule upendo usifutike. Yani kama vile Mungu anavyotufanyia sisi. Hata kama nikiwa mdhambi namna gani, Mungu anabaki kuwa mwaminifu kwangu. Na mlezi inabidi awe na hali hiyo. Ndio nilichogundua. Kwa sababu kama mlelewa akikosea kitu fulani, niwe mkali kupita kiasi fulani, nitakuwa nimempoteza. Na mimi kazi yangu, jukumu nililopewa ni kuhakikisha ule wito wake unakuwa. Sasa niendelee kuwa na upendo na uaminifu kwake hata kama amekosea. Niende katika mahangaiko yake mazi ili kusudi baadaye aweze kuinuka. Ndio ninachoonja mimi. Kwa hiyo sionje kama vile changamoto au nini, isipokuwa tu naonja kwamba ni jukumu ambalo linabidi kwanza kujizamisha ndani ya neema ya Mungu, kwa sababu mlezi mkuu ni Mungu mwenyewe. Mlezi mkuu ni Mungu mwenyewe, na yeye mwenyewe mlelewa awe na ule utayari wa kuleleka. Hiyo ndizo ndio nilizozionja katika maisha yangu mimi.
Umeishi katika utawa nasema umeishi katika utawa takriban miaka 34 saizi, 38 umekuwa katika maisha haya ya kitawa, na pengine swali langu linaweza likanipelekea sana kutaka kujua namna ambavyo uliona zamani miito ilivyo na sasa unaonaje?
Mimi? 38. Ndio.
Je, mabinti wanaitikia miito ambayo tunaitafuta au siku hizi tumekuwa sasa ndo tunatafuta zaidi, hata hiyo idadi inazidiwa hata zamani ilivyokuwa, kwamba watu walikuwa wanajisikia tu wenyewe wanaenda wanajiunga?
Kwa kweli mimi nikiangalia katika shirika letu, kwa sababu sisi tulipoingia miaka hiyo, shirika letu hili ni la shirika la kimisionari, walikuwepo wazungu wengi wazee.
Ndio.
Na ukiangalia sasa hivi hali ya hewa huko Ulaya hakuna miito tena. Sasa nilipoingia mimi ndio, yani tulikuwa ndo tunaanza, sisi tulikuwa ndio kama watawa wa kwanza. Lakini sasa hivi nyumba imejaa wa Afrika. Kwa sababu Ulaya miito tena haiji, waliokuwepo ndio wamefariki, wengine wamerudi Ulaya. Sasa hivi tunaye sisa Mjerumani mmoja. Sasa lakini bado nyumba imejaa wa Afrika. Kwa hiyo mimi naonja kwamba swala la miito kujaa katika shirika ni inategemea na masista wenyewe mliomo humo ndani, ni vipi mnaitunza miito, ni vipi tunaishije. Je, tuna watu wanamuona Kristu katika maisha yetu?
Katika maisha yetu.
Sasa kama wanamuona kweli watakuja.
Kwa hiyo ni jukumu letu sisi tulioko mundani kumtangaza Kristo na wao wavutike na yule Kristo tunayemtangaza. Ndio mimi ndio, yani tuseme ndio changamoto na ni wajibu watu waonje kwamba sisi tuko ndani ya Kristo na wamuonje yule Kristo, basi wanaingia ndani.
Mm. Mhm.
Kwangu mimi ninavyoona ndio hivyo. Na waonje ule upendo. Sasa mimi kama mlezi wasinione kama polisi, wasinione kama sijui yani nipo pale kwa ajili ya waonje, yani ni kama mama, ndio mwalimu, mshauri, kama mtu amekosea kumueleza kwa upendo,
Mm. Mm. Mhm.
aelewe.
Watawa huwa wanaweka nadhiri, na wewe pia katika kutupitisha umetuambia upo mwaka ambao uliweka nadhiri za muda, ukaweka nadhiri za daima.
Ndio.
Walau kidogo tupate kujua tofauti hapa, nadhiri za muda, nadhiri za daima ndani ya shirika la Benediktini wa Tutzing zikoje? Maana najua huwa zinatofautiana pia kutokana na mashirika.
Kwa sababu wito ni safari, ndio hatua hizo mbalimbali, madaraja mbalimbali anayopitia mlelewa, kama nimesema aspiranti ni kwetu sisi tunavyofanya, kwa sababu kuna wengine wana ukandidati.
Mm.
Sisi tunaanza kwanza na aspiranti, kipindi hicho anakuwa ndo kama anautazama wito wake, yani kwa sababu ulielewi shirika, unataka kulielewa shirika, na je, mimi hili shirika ndio kweli nitafaa, yani kujitazamia, sio kwamba ukishaingia tu umeingia.
Mm. Mm. Nitafaa.
Una ule uhuru wa kuacha. Sasa lakini baadaye akionyesha, anaulizwa maswali na kuna, yani kuna hili kama tathmini mbalimbali zinafanyika.
Ndio.
Lakini kama huyu aliyeingia, mlelewa huyu aliyeingia akiona kwamba mimi ninavutika na hili shirika, basi anaenda hatua ya pili inaitwa nini?
Mm.
Upostulanti. Sasa pale ndio tena anaendelea kupata mafunzo mbalimbali kuhusu hilo shirika, karama ya shirika hilo. Baada ya hapo tena anaenda sasa anaitwa mnovisi.
Mm. Mm.
Sasa katika unovisi huu wa kwanza huu, sasa hapo kweli ndio unaanza kuambiwa kufundwa kweli kama bwana, hapa sasa unaanza kuandaliwa na kuambiwa mambo ya nadhiri na dini, kitu ambacho utakifunga.
Mm.
Sasa kama anakubali, sasa anakubali ndio unafunga nadhiri.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Unafunga nadhiri za kwanza. Sisi katika shirika
Betri. Mhm.
letu ni unafunga nadhiri kwa muda wa miaka hii mitatu.
Mm. Mitatu. Hizo za muda.
Za muda, sio za, lakini wakati huo bado unajitathmini, kwa sababu haya ni maisha, ni kwa milele.
Mm. Kwingine huwa ni miaka mitatu nyinyi.
Sisi ni mitatu, wengine wanafanyaga mmoja.
Unafanya mmoja, lakini wapo wanafanya miaka 6 pia.
Unafanya mmoja alafu unaamsha tena. Yani ni hivi.
Mhm.
Unaenda kipindi chote cha nadhiri za muda ni miaka 6, lakini unaenda kwa awamu, kwa awamu.
Ndio. Aha.
Wakati fulani kuna mashirika mengine hata sisi kunafanya kwa mwaka mmoja.
Mm.
Baada ya mwaka mmoja unaamsha tena mwaka miaka 2.
Unaamsha tena mwaka mwingine. Mm.
Baada tena mitatu.
3.
Ikishatimiza miaka 6 hapo unafunga nadhiri za daima. Lakini hata kadiri ya sheria za kanisa usizidi miaka 9 katika nadhiri hizo za muda.
Mm.
Usizidi miaka 9. Sasa kipindi chote hiki ni kipindi cha kujitazamia. Kwa mfano kama sisi ukishamaliza sisi unafunga nadhiri miaka 3. Baada ya miaka 3 kuna tathmini ambayo inafanyika na tathmini zingine za kila mwaka na kuzihojihoji. Ikishafanyika halafu unaona kwamba bado unapenda na shirika pia linakukubali, kwa sababu ni pande zote mbili.
Mm.
Shirika linakutazama, huyu kweli. Yes. Lakini kuna mwingine anasema anapenda lakini tabia yake inaonekana labda ana wito lakini sio wa shirika hili.
Mm.
Huwa inatokea una wito lakini sio wa shirika hili.
Sio la shirika hilo.
Kwa sababu Mungu ana utajiri, mashirika yana karama mbalimbali. Yana karama mbalimbali. Kuna mashirika mengine karama yao ni labda hospitali tu. Mashirika mengine vyombo vya habari, mashirika mengine kwenda kufanya kazi huko mazingira ambayo ya kuwasaidia mabinti walioathirika. Sasa mashirika kama hayo unajikuta mtu huko usiku sehemu fulani, unajua ni karama yao. Na ni nzuri, zote ni nzuri. Sasa sisi shirika letu karama yetu ni hiyo ya sala na kazi.
Sala na kazi
Sasa unakuta mwingine sala na kazi lakini mnafanya kwa jumuiya. Sala na kazi katika jumuiya. Wanasema wa Cenobitiki. Yaani katika jumuiya. Mnasali pamoja, mnakula pamoja, maburudisho pamoja, hata maeneo ya kazi. Kwa mfano kama sasa mara nyingi Baba Benedikto alifanya kila kitu kiwe ndani ya jumuiya, hata viwanda vya kazi ndani ya katika yeye.
ya jumuiya. Jumuiya.
Ndio unakuta mara nyingi utafika kama kijiji unaona hapa Peramiho. Kuna hospitali pale, kuna shule, kuna trade, unaenda unafanya kazi.
Kuna bakery, kuna bookshop, kuna viwanda.
Ikifika muda wa sala unaenda kusali.
Unasali pamoja na wenzako, baada ya kusali kuna kupumzika kidogo, labda unarudi tena kazini. Unakuja tena kusali. Kazini kule unafanya kazi na watawa wenzako, labda kuna watu ambao mnafanya nao kazi, mnashirikishana nao, wamewaajiri. Kwa hiyo yani ile kuishi pamoja kwa sala na kazi, mnafanya kazi pamoja na maburudisho pamoja, mikutano pamoja, yani hiyo pamoja. Kuna mashirika mengine sio ya hivyo.
Ndio.
Unaweza kukuta wanakaa wawili kwenye nyumba, na mwingine yupo huko, mwingine yuko nasi, asubuhi wakisha sali au kazini.
Ndio.
Kumbe sisi ni tofauti.
Basi tunaona jioni.
Tunaishi katika jumuiya. Jumuiya tu. Mnajikuta mnaweza mkawa wengi katika jumuiya. Mnafanya kazi, mkirudi msali pamoja. Yaani ile jumuiya, community life, jumuiya lazima iwe katika sala na kazi. Ndio Benediktini. Na kusali, kwa mfano kama sisi Benediktini, tunasali, tunaziimba zile zaburi pamoja. Na masomo yale ya tafakari pamoja, mnafanya katika jumuiya.
Pamoja. Sasa umenizungumza hapa vizuri kuhusiana na kuelekea kuweka nadhiri za daima. Lakini katika nadhiri za daima ni nadhiri zipi ambazo sister wa shirika la Wabenediktini wa Tutzing anaziweka, anaahidi kuziishi?
Aha, sasa sisi wa Benediktini tuna mambo hayo. Kwanza kabisa hiyo nadhiri ya uongofu wa mwenendo, nadhiri ya uthabiti na nadhiri ya utii. Lakini mashauri ya Injili una useja
Ndio.
au usafi wa moyo,
Usafi wa moyo.
ufukara na utii. Haya ni mashauri. Sasa sisi ukija kwenye Ubenediktini, hiyo uongofu wa mwenendo, ndani ya nadhiri ya uongofu wa mwenendo ndio utakuta ufukara na usafi wa moyo vimo humo ndani. Alafu kuna uthabiti, alafu kuna utii.
Na utii. Vipo vitu ambavyo katika nadhiri nafikiri vingine ni vitu ambavyo mtu anaweza kaahidi na akaishi. Utii, mtu akiamua kutii anaweza akatii.
Ndio. Na kiamuku.
Umezungumza hapa kuhusu uthabiti, kweli mtu akiwa yuko imara na kila alichoamua anaweza akafanya. Lakini pia umezungumzia hii ya swala la uongofu, uongofu wa mwenendo ambao kwanza wenyewe ilivyokaa tu linahitaji shauri la ndani zaidi, uongofu wa mwenendo ambao hata Paulo tuliona aliamua kuongoka, haikuwa jambo rahisi.
Uongofu wa mwenendo. Unaongoka kweli kweli.
Kwa hiyo katika uongofu wa mwenendo umezungumzia kuhusu usafi wa moyo na ufukara humo ndani yake, ambavyo ni vitu kidogo tunaweza kusema katika maisha ya kibinadamu.
Na ufukara. Humo ndani humo.
Ndio hata ndugu ndio maana alikuja akakuuliza unaenda kuwa sister, Alafu yani hilo swali linabaki, alafu inakuwaje? Nafikiri pia nami naweza nikawa na swali hilo pamoja na watazamaji hapa kwenye ufukara. Tuanzie hapa kwenye ufukara ndani ya shirika la Benediktini inakuwaje? Tunasikia wengine kwamba ukimnunulia padri gari ile la shirika, si ukifanya hivi la shirika. Sasa je, ufukara huu tunaozungumzia ni upi?
Yaani unapoingia maisha haya, kwanza unaanza kuingizwa katika hali hiyo toka ukiwa mwaspirant ya kusema chochote. Kwa mfano unaambiwa kwamba okay, umekuja hapa uko katika hatua hii, labda unafanya kazi bustanini, au unaweza kama uliingia kama mwalimu unafundisha shuleni. Kwa mfano unaamua kurudi nyumbani, usiseme kwamba kwa muda ambao nilikuwa nafanya kazi niondoke na kitu fulani. Hapana. Kwa hiyo kabla ya pale una karatasi fulani lazima uweke saini yako pale la kusema chochote kinachopatikana hapa sio mali, labda itokee ni huruma ya shirika likupatie. Yaani unaambiwa kabisa ni cha jumuiya, na siji hapo kwa ajili ya kufanya kazi nipate hela ili nitakapoondoka niondoke na kitu. Ni cha jumuiya. Na unaanza kuambiwa hayo maelekezo hayo mapema. Kwa hiyo kabla ya kufunga nadhiri za daima, kuna karatasi kabisa la kusema chochote. Au kwa mfano kama umetoka kwenye familia tajiri, labda wanasema kwamba huu ni urithi wako. Huo urithi huwezi ukauchukua kusema ukawa kwangu, unakuwa ni mali ya shirika. Chochote chochote ambacho, kwa mfano mimi ni mwalimu, nimefanya kazi miaka 10 na naamua kuacha, siwezi kusema jamani, naomba mnilipe, mimi nilikuwa nafundisha kule miaka 10. Hapana. Isipokuwa tuseme hivi sasa ni huruma. Sasa unaamua sasa kutoka kwa nia nzuri tu, unasema jamani, mimi maisha haya mimi nataka niende huko. Sasa wenyewe watakufikiria, sasa watakuwachachaje wenyewe, yani huruma sasa inaingia pale, huruma wakati. Sasa kuhusu mzazi, sijui ndugu, sijui nini, Yani yote hayo inategemea ni mazingira gani yupo, na yani huwa haipo kwenye kusema kwamba ni sheria kusema kwamba kama mimi mzazi wangu anaumwa lazima atibiwe. Hapana. Yani pale huwa inaingia kitu kinaitwa nini? Huruma.
Huruma.
Na kama je ipo na kuna uwezekano tutasaidia kiasi gani, ni huruma. Lakini kadiri ya nadhiri jinsi unavyojifunga haipo. Haipo. Yani umeingia, familia yako imekutoa uingie utawani kama sadaka. Na haikukutoa huko ili ukachume upeleke nyumbani. Hapana, umetolewa kama sadaka, kujitoa kama sadaka kwa Mungu, kujitoa kwa ajili ya kanisa. Tunakuwa kama watawa, sisi ni kama mali ya kanisa, tunafanya kama yani tumetolewa kabisa mwili, yani kila saa, akili, utashi, nini, kila kitu kwa ajili ya kanisa, na sio kwa ajili ya kuchuma kupeleka nyumbani.
Kanisa.
Hapana. Yani huwa inatokea yani mimi nasema ndio hizo huruma hizo, inategemea aliyeko pale au madarakani, anakuwa kama na huruma fulani hivi, labda mama yako anaumwa, baba yako anaumwa na nini, yani kitu kinachoingia ni huruma, na mnakubaliana kadiri ya mazingira yenu. Yani mnakaa pamoja, mnajenga, mnasema ah, sasa baba anaumwa, baba mwenzetu, baba mtawa mwenzetu, ni baba yetu pia, tumsaidieje? Hebu tuangalie, je, tunacho chochote tunaweza kumsaidia? Ndio hapo. Lakini sio kwamba ni sheria, hapana.
Ndio.
Hiyo sio sheria, ni huruma tu.
Na katika uongofu wa mwenendo, tukiachana na swala la ufukara, liko ile swala la umezungumza hapa la umezungumza usafi wa moyo.
Usafi wa moyo ndio.
Ambao wengine wanaita useja kwa upande wa nani wanaume, lakini pia ni wanaita hivyo, lakini pia wengine wanaita, yapo mashirika ambao wanaita ubikira, usafi wa moyo.
Ndio. Ndio.
Umeona, kuishi katika hali safi ya moyo.
Yote sawa.
Sijui tunaizungumza namna gani hii, maana ipo kwa namna tofauti tunapozungumzia usafi wa moyo, lakini pia kuna hali ya kuishi kwanza yale maisha, lakini kuna hali ya kujitolea kukubali kuishi yale maisha katika hali ya usafi wa moyo. Kama shirika la Benediktini, hii nadhiri inakuwa iko katika namna gani hapa kwa mtu ambaye anakuwa yuko tayari kujitoa kuishi tunaposema usafi wa moyo?
Yaani usafi wa moyo manake kwa mtawa manake siolewi na sishiriki katika lile tendo kwa msafi.
Ndio.
Lakini sasa kuna watu hata wale wenye ndoa nao pia wanadaiwa usafi wa moyo, yani wao waaminifu wawili kwa wawili, wenyewe kwa wenyewe, wasiingize mtu mwingine katikati pale. Sasa mimi mtawa maanake nimejitoa kwa Yesu, yani mimi na Yesu.
Yes.
Ehe, kwa sababu Yesu ndio kiini, ndio yani ndio kila kitu, yani kama ndio mume wangu. Sasa nisimuingize mtu mwingine pale. Ehe, nisimuingize pale, ni Yesu.
Umenifungua vizuri sana leo. Ndicho ambacho nilikuwa natamani kukijua. Sasa hapa naanza kuelewa vizuri tunapozungumzia usafi wa moyo. Lakini mbali na hapo, uzuri wewe ni mlezi na umeshiriki malezi ya watawa, na hasa watawa wa kike. Na hii ni moja ya changamoto ambayo pengine baadhi ya mashirika inakutana napo, na hasa kwa mabinti. Hatuwezi kukimbia, hata mashuleni hizi changamoto zinakuwa zipo. Je, inakuwaje pale ambapo mtawa wa kike pengine anapata na changamoto umeona katika malezi na makuzi ya hatua za awali, au wakati angali yuko katika hatua za malezi anakumbana na changamoto hii, anapata ujauzito. Shirika linamwangalia vipi au linakuwa na mwongozo upi wa kuhakikisha basi mambo yanabaki kuwa katika mwongozo wa shirika na tunaendelea kuilinda hii nadhiri ya usafi wa moyo?
Kwanza kitu cha kwanza tutambue kwamba watawa ni binadamu wa kawaida.
Ndio.
Na haimaanishi kwamba mtu anapofunga nadhiri kwamba vitu vyote vimekufa ganzi huku ndani ya mwili wake. Vyote vipo na vinafanya kazi kama kawaida.
Na vinafanya kazi.
Sasa hapo yani tuseme mtu kuanguka, yani tunasema huko ni kuanguka.
Ndio.
Inatokea mambo kama hayo yanatokea.
Yanatokea.
Lakini sasa kuna ile miiko ya kusema kwamba sasa mimi nimepata ujauzito, maana yake siwezi tena kuwa mtawa, maana yake nimekiuka kitu fulani. Sasa nikiwa mjamzito haitawezekana kuendelea na utawa, kwa sababu mtawa kadiri hata sheria za kanisa, kwanza inabidi usipate mimba kama kweli wewe ni mtawa, usipate mimba. Hata kutoa mimba, hata kushiriki nini, yote hayo ni dhambi kwanza. Kwa sababu nitakuwa nimefanya nini? Ni kama vile mtu mwenye ndoa ameenda kuzini. Sasa na mimi si niko kwa Yesu. Alafu sasa imetokea na ujauzito. Sasa hapo ina maana tena nimeshavunja maagano yangu na Yesu kuhusiana na hili swala la la usafi wa moyo. Sasa hapo inabidi kitu fulani lazima kifanyike, maana yake siwezi tena kufiti kwenye yale mazingira ya utawa.
Hata shela haitokuwa.
Hata sasa maana yake yani ni huruma sasa ya shirika kuna watawa wengine ambao wanajisema kweli kabisa mimi nimepatwa hiki na hiki, basi ni kwa sababu ya usalama wake na nini, mazingira yanatafuta kwa ajili ya kumsaidia. Kama anakuwa mwazi. Lakini kuna mwingine ukuta anatoroka, anaona aibu. Anaona hey, nimepata mimba, anatoroka. Lakini yule anayejieleza basi kwa namna moja nyingine basi wanaenda mpaka kwa wazazi, jamani, samahani, binti yenu ndio hivi na hivi, hataweza tena kuendelea na utawa. Hiyo hairuhusiwi.
Kwa hiyo wanatafuta namna njema ya kuweza kumfikisha nyumbani ili pia tusije tukaingia tena kwenye dosari nyingine ya pili ya utoaji mimba.
Ya utoaji mimba hairuhusiwi, na hata kama ikigundulika huyu ametoa mimba, kweli hili swala la utoaji mimba ni uuaji, haliruhusiwi.
Ehe. Ni kinyume na uumbaji.
Haliruhusiwi.
Ndio.
Yaani hivi vitu vinatokea na sio kwamba tunatamani vitokee, huwa inatuuma na tunaumia sana kwa kweli vinapotokea. Na ndio maana kweli mtawa inabidi kweli uwe mtu wa sala, kusali ili kushinda vishawishi.
Kushinda vishawishi ni kweli. Unanikumbusha vizuri kwa sababu hata nikiangalia katika Biblia nawaona wale wote ambao walikuwa wameandaliwa kwa kazi maalum na Mungu waliandaliwa pia kujitenga na baadhi ya vitu. Tukimwangalia pia Mama Bikira Maria mwenyewe alikingwa na kuandaliwa muda sana, kingwa kwa dhambi ya asili, lakini hata alipopata ujauzito tunaona maandiko anasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na akaambiwa atabaki kuwa bikira. Kwa kuna vitu ambavyo tukiviangalia kimaandiko vinaweza vikawa na ukakasi katika hali ya kibinadamu, lakini ndivyo vilivyo.
Ndio.
Na nashukuru kwa jibu zuri ambalo linatuweka sawa sote katika kipindi hiki. Tukiachilia mbali hayo ya nadhiri za kitawa, lakini pia na historia nzuri ambayo umetupatia wewe katika maisha ya kitawa, mambo yapi ambayo yalikuwa yanakufanya ufurahi kama sehemu ya vipaji vyako, kama sehemu ya talanta, tukiachana na ile la ualimu, tunajua ni moja ya kitu ambacho umekisomea, lakini kuna vitu ambavyo vinawafanya watawa waendelee kuishi kwa furaha. Mwingine unaweza kukuta labda alikuwa akicheza hiki, mwingine alikuwa akipenda labda kuimba, mwingine alikuwa anapenda kucheza kinanda. Kuna vitu, kucheza ngoma, vipaji vile ambavyo tunajua Mungu umpa kila binadamu.
Kwa kweli mimi labda ni useme ucheshi. Napenda kuwa na watu, kama kuna sherehe, napenda, nafurahi, kwa MC kucheza.
Kwa MC.
Yaani mimi mwenyewe napenda kucheza. Hata nilipokuwa chuoni, kulikuwa na kipindi cha wenzetu kule michezo wanachoka kabisa kama unit, yani kama kipindi kabisa unacheza, unapata na marks zako, zote nilipata A kwenye kucheza.
No.
Ninapenda sana na hata nikiwa na vijana, yani ucheshe. Alafu kitu kingine napenda kusoma vitabu. Napenda sana kusoma vitabu. Napenda pia kuangalia, yani katika kwenye mtandao, kuangalia movie mbalimbali. Mimi napenda kujichanganya na mambo yote ya duniani. Hasa nilipokuwa mwalimu, hata mambo ya kina Diamond, ya kina Harmonize, yote nayafuatilia. Kwa sababu gani? Unapofundisha watoto lazima ujue kitu gani kinaendelea.
Ndio.
Sasa ukiwagusa watoto katika hey, wanafurahi, bado unaingiza na mambo yake ya Mungu. Yaani unawavuta kwanza wajue Kwa hiyo ninafuatilia.
Hebu nipe scenario moja ambayo mimi ni mwanafunzi wako leo. Hebu tupate hiyo scenario moja. Mimi mwanafunzi wako afu nawapenda sana hawa watu huko duniani. Nao binadamu kama sisi tu. Hebu nipe scenario moja, mimi ndo mwanafunzi wako sasa hapa nakusikiliza. Siku hiyo ndo umekuja na ile scenario yako ya kutuweka sawa vizuri. Kututeka kwanza tulivyokuwa duniani afu tupe mambo ya Mungu. Karibu. Karibu.
Mungu wangu, yaani huu ni mtihani kwa sababu nimeacha.
Ndio nipo darasani sasa hapa unifundishe. Yaani kila ambacho ulikifanya mwaka huo, hebu kifanye hapa, mimi ndo niko darasani na kusikiliza.
Yaani
Natamani kukijua kwa sababu kwa jinsi ulivyonielezea kuna kitu ambacho ulikifanya na wanafunzi wakafurahi.
kwa mfano naweza nikasema kwamba kwa mfano kama Diamond alianza hakuwa tajiri, lakini ule moyo wa kujitoa, moyo wa kujituma mpaka amefika hapo alipo katika ulimwengu wake hivyo hivyo. Yaani ina maana kitu chochote ukiamua kujitoa, au kama mfano Samatta, mcheza mpira yule.
Bwana Samatta.
Bwana Samatta. Ndio mambo ya sekondari, lakini ukifanya kitu kwa bidii ukajitoa na una, yani una ile nani wanasema kwamba nini, imani ya kusema kwamba nitafanya hiki, nitafaulu, unafaulu. Yaani nawatolea mfano hata kina Harmonize. Yaani utakuta unafanya kitu, unakasema nafanya hiki, unafaulu. Yaani ile tabia ya kutaka kufanya, kuamua. Yaani mimi nilikuwa nachukua tu hiyo, anaamua.
Anafanya mazoezi, anajishinda. Yaani kila kitu kinahitaji mazoezi.
Mazoezi.
Hata kama kitu cha duniani kinahitaji mazoezi. Kwa hiyo hata darasani mtu ufanye mazoezi, utafaulu. Na usiache.
Mm.
Yaani kitu ni kule uamuzi. Unaamua toka moyoni. Yaani mimi ndio nilikuwa nachoka hicho. Yaani ikiwatazama wote wote walianza kama maskini, wamefikia hapo. Sasa ukiangalia maana yake walikuwa wanajishinda. Kwa mfano kama Diamond, kuna kipindi fulani mbele ya demu wake anaambua, imba, imba.
Ehe.
Yeye mwenyewe akasema sasa yuko na demu wake yuko pale.
Ehe.
Sasa kwa sababu anatafuta, anaanza anaimba imba hivyo, lakini anajisikia nini? Aibu, lakini alifanya. Alikuwa wale wanani wanaitwa wanani wale madirector walikuwa wanamtafuta sasa kumrecruit. So walimwambia aimbe kwa wakati wanajaribu kutafuta vipaji.
Mm. Mm. Ndio.
Akasema alikuwa anasimulia mwenyewe, niliambiwa niimbe mbele ya demu wangu. Sasa wewe labda demu wako hajui kama unaimbaga imbaga hivyo.
Mhm.
Sasa alijikaza akaimba. Alijikaza akaimba. Sasa vitu inataka kujikaza.
Ndio. Mm.
Hata huyu Samatta Mbwana akasema kuna wakati fulani timu yetu ya taifa sasa ilikuwa inaenda kucheza. Akasema mimi akasema kwamba yani alivyokuwa anahamasisha kusema kwamba tunaenda kucheza. Sio yani sio kwamba naenda kucheza, yani pamoja ni taifa zima tunaenda kucheza kuliwakilisha taifa. Sio mimi tu peke yangu, kuliwakilisha. Kwa hiyo ninapofanya kitu nisijichukulie tu kwamba mimi peke yangu, nafanya pia kwa ajili ya faida ya wengine.
Mm. Na wengine.
Kwa nia nzuri, kwa nia njema, na usichague kufanya kitu kibaya ambacho hata mbele ya watu huwezi ukakisema.
Njema. Mm.
Kwa hiyo ni maamuzi.
Oh.
Hata naambia hata nyinyi vijana nyinyi mkiamua mnaweza mkafaulu, mkafika mbali. Mnakuwa nyota, yani mnafaulu kabisa.
Ndio.
Sasa ukiwaambia hivyo, ukamwambia mimi nyimbo zenyewe sizifahamu vizuri, isipokuwa tu ile tabia.
Ah. Sister, nyimbo zifahamu vizuri sasa umewafahamuje wahusika?
Siwezi tabia.
Tabia.
Zile tabia zao unamwona huyu ameanza kwenye umaskini.
Mm.
Wanasema hivi from zero to hero.
To hero.
Sasa ameanza hivyo alivyoanza mpaka amefikia, afu unaona leo anatoa msaada sijui wapi, lakini alianzaanzaje?
Mm.
Alianzia chini, alinyenyekeshwa. Sijui alienda kwa Alikiba kwenda kumwambia sijui, unaona hawakuendana vizuri kidogo.
Mm.
Lakini baadaye amekuja tena.
Mm.
Sasa unaona haya mambo yanahitaji moyo. Kuwatafuta, yeye alikuwa anawatafuta wale wanaofanya vizuri.
Mm.
Wakati huo Alikiba alikuwa juu, si ndio?
Mm.
Anamtafuta. Lakini baadaye sasa yeye naye si anafanya vizuri.
Mm.
Sasa lazima kama unataka kuwa na kufaulu uhusiane na wale watu wanaofanya vizuri.
Vizuri.
Sasa yani ndio nawaambiaga vijana hivyo.
Mm. Sister, mimi nashukuru sana, tumeongea mengi mazuri sana. Lakini tunapoelekea ukingoni mwa kipindi chetu, nikupe nafasi uzungumze na vijana wa kike kwa wa kiume ambao leo hii pengine hata kwa wito wako, kwa sauti yako na maneno machache utakao waasa, wanaweza wakatamani nao siku moja wawe watawa au wawe mapadri au waisikie sauti ya Mungu, waamue na wakate shauri kujiongea altare ya Bwana.
Kwa kweli kitu ambacho ningependa kuwaasa vijana, maisha ni safari, na jinsi unavyoanza, anza vizuri.
Mm.
Kitu cha kwanza ambacho kitatufanikisha ni kumpa Mungu nafasi katika maisha yetu.
Mm.
Yani kuchagua, yani kufanya maamuzi ya kuchagua kufanya kitu kizuri, na hasa mahusiano yangu na Mungu yakoje? Hiki ninachokifanya, je, kitanisaidia kwenda mbele?
Mm.
Mahusiano na Mungu yawe mazuri. Wazazi nyumbani kuwasikiliza. Wakati mwingine tunakuwa wakaidi kwa wazazi. Mimi niliwasikiliza wazazi wangu na kweli nikafika mpaka hapa nilipo.
Mm.
Na baadaye kufanya kazi kwa bidii na kujituma, kutokuwa wavivu, yani kuwa na nidhamu katika maisha.
Mm.
Ni hivyo tu, wala sio vitu vingi. Kumsikiliza Mungu. Wakati mwingine labda mtu anaweza kawa hana wazazi. Okay, kumsikiliza Mungu na kujituma, kuwa na nidhamu, kuwa mtu wa sala. Basi ndio hicho, sina maneno mengi kwa kweli.
Nashukuru sana sister, mimi naelekea tamati, na wakati naelekea tamati, pengine hii inaweza ikawa ni furaha ambayo nisisahau, hata na wewe tushirikishe. Hivi ulijisikiaje siku ambayo unasikia mwaka huu, yani ambao unasikia babangu ametimiza miaka 100 na bado yuko hai, na nikipiga simu nasikia mzee amepokea simu, naongea naye kule Tabora.
Wow.
Ulijisikiaje hilo swala?
Kwa kweli nilifurahi sana babangu alipofikisha miaka 100. Nilimshukuru Mungu kwa sababu babangu anafikisha miaka 100, mimi nafikisha miaka 60.
Oh.
Maana yake babangu alinizaa akiwa na umri wa miaka 40. Kwa hiyo nilifurahi sana.
40. Na ulisema ni mtoto wa ngapi?
Nilifurahi sana kumshukuru Mungu. Mtoto wa 8.
Wa 8. Ah, see.
Ase, hongera sana.
Asante sana.
Hongera mno. Na tumuombee pia mama, Mungu ampumzishe kwa amani.
Asante. Amina.
Kwa sala zetu na maombi yetu basi aweze kuona uso wa Mungu. Na mbali ya yote mimi sina la ziada, ni kushukuru kwa kuweza kuwa nasi katika kipindi hiki cha Wito Wangu. Sisi ni Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, na leo tumefika hapa Peramiho. Tuna nafasi ya pekee kushukuru Sister Hildegard Cosmas Fuli kwa kuweza kuungana nasi katika nimesahau Cosmas Fuli OSB.
Ndio.
Nimesahau hiyo, kumradhi. Basi nashukuru kwa kuweza kuungana nasi katika kipindi hiki. Tuna imani watakaotazama basi wataona mazuri, na watakaowiwa kutafuta wapi ilipo Benedict wa Tutzing watafika pia Peramiho.
Wanakaribishwa sana.
Ndio.
Tunapokea watoto mabinti waliomaliza kidato cha 4. Walau ufaulu wenye D4.
Aha.
Ili walau inakuwa rahisi kumwendeleza.
Okay.
Na mwenye moyo wa kujitoa, moyo wa kumpenda Yesu.
Ndio. Ndio.
Wanakaribishwa sana.
Asante sana sister, nashukuru. Nawe mtazamaji wetu wa Jugo Media, kama ulivyomsikia sister, basi huku ni D4 sio mbili. Wale wenye D2 tunaongezea mbili nyingine zinakuwa 4. Unapokelewa shirikani, mambo yanaendelea vizuri kabisa. Niite Daniel Anton Lingwentu, rubani wako wa uinjilishaji, ambaye siku ya leo nimeweza kukufikisha hapa abasia ya Peramiho, abasia ya Mtakatifu Benedict, ambaye kauli mbiu yake kubwa tunasema ora et labora, yaani sala na kazi. Na hii ndio kazi yetu ya uinjilishaji iliyotufanya tumefika hapa. Nipo naye Alex Ozia nyuma ya kamera kuhakikisha yote yanafanyika. Sina la ziada, nikutakie wakati mwema na utazamaji mwema wa kipindi cha Wito Wangu, ila usisahau kufanya maamuzi sahihi. Sisi tuliofanya maamuzi sahihi tunasema Mungu anatufurahisha tunapokuwa pamoja nasi, tunapokuwa pamoja naye. Mungu anatufurahisha tunapokuwa pamoja naye. Kwa hiyo nawe ungana nasi tuweze kufurahi pamoja nawe katika Kristo ambaye siku zote daima tunamsifu na kumtukuza, na pale ambapo safari yetu itakapokamilika katika kifo tutashukuru Mungu. Basi nikushukuru wewe ambao ulikuwa pamoja nasi, endelea kuungana nasi muda wote. Endelea kutazama Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Asante.